Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nina furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye ni mwaminifu, ameweza tena kunipa kibali cha kuweza kuiona siku ya leo, ambao ni Jumatatu, ambao ni siku inayoanza wiki. Amekupa kibali na wewe mtoto wa Mungu kukupa nafasi kuiona siku ya leo, au hapo na karibia kuiona, au kufika saa hii, mimi na wewe tukikuwa hai. Ndugu yangu, rafiki yangu, ninataka ujue kwamba sio kwamba sisi tumetumia ujanja. Hapana, kuna ujanja wote ningeweza kutumia, hata sio fedha ningetumia, sio elimu ningetumia, sio kwa sababu ninajulikana ningeweza kutumia ili niweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, mimi na wewe tukikuwa hai. Lakini ninataka ujue mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Karibuni basi tumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi na wewe kutoka mataifa tofauti, ili tumkabidhi wiki hii Mungu asimamie. Roho wa Mungu aweze kuniongoza katika wiki hii, aweze kukuongoza katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, ili siku moja mimi na wewe tufurahie pale mbinguni. Haleluya! Basi mtoto wa Mungu, tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu, tunyenyekee mbele ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, tumuombe Roho ashushe Roho Mtakatifu aweze kutuongoza kwa pamoja nasi, atupe kibali kamili. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninakuja mbele zako pamoja na msikilizaji wangu, ninasema asante. Tazama ulioweza utulinda na kutufikisha saa hii. Umekuwa pamoja nasi katika weekend iliyopita, nawe imekupendeza tuianze wiki hii, tuifikie saa hii tungali hai. Baba, tunajua na tunaelewa kama sio kwa ujanja wetu, sio kwa ujanja wangu, sio kwamba nilikuwa mwadilifu kuzidi wengine ambao wamekwisha kuwa marehemu. Kuna ndugu zetu, kuna warafiki, kuna wandugu wa kiroho ambao wamekwisha kuwa marehemu, wamebadilisha majina. Kuna watumishi wa Mungu wenzetu ambao wamebadilisha majina ya kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda dhambi kutuzidi, lakini tunaamini ni kwa mapenzi yako, e Mwenyezi Mungu. Basi utukufu, heshima ni vyako hata milele. Tuwezeshe uliotupa na kutuongezea muda tena. Tuongoze katika muda umetuongezea, ili tutende mema, tutende yale ambaye anakupendeza. Tuongoze, achilia Roho wako azidi utuongoze katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Basi mimi na msikilizaji wangu tunajinyenyekesha mbele chini ya msalaba wako Yesu Mesia. Ninakuja mbele zako mimi binafsi, ninaanguka kifudifudi. Ninasema nipeleleze. Ninatamani masaa 24 kwa 24 uzidi kupeleleza moyo wangu. Naomba nipeleleze, tazama kama inawezekana nimekukosea. Roho wa Mungu siweze kunificha, basi uweze kunifanyanga na kunikanyaga na kunitakasa. Fua moyo wangu nami nitafuika. Fua kama mfuaji anavyofua nguo na nguo kufika kuwa nyeupe. Baba, mahali ambapo ninaishi ulimwenguni, ninakanyaga ardhi imekuwa Sodoma na Gomora, na ninayoyatazama katika ardhi hii kuna mengi machafu. Ndio maana nisafishe roho na mwili, ili mwanga na nuru yako weze kushuka. Wewe ni mtakatifu. Ulimwambia mtumishi wako Mose, waambie Wanaisraeli wajiandae kesho na kesho kutwa, ili nami nitashuka. Baba, wewe ninajua ni mtakatifu. Naomba nikanyange, niponde, Mimi sifikia hata siafu inanizidi. Kwa mtazamo, kwa mafikirio, mambo hapa sikuwajibika. Sikufanya utumishi kama vile unakusudia nifanye. Sikuweza kuwahudumia wote ambao ungependa niwahudumie. Ninaomba nihurumie, nitakase, nifinyange. Usiniachilie kamwe. Endelea kuachia damu yako, matone ya damu yako haendelee kudondoka. Wewe mwenyewe ulimuumba binadamu tangu mwanzo, ukitaka kuwe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Bwana Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa kuendelea kuniosha na kunitakasa, asante kwa kunipa kibali kamili katika muda na saa hii. Nikubali basi niwalete watoto wako wa kiume na kike, na wenye wanaojinyenyekesha katika siku ya leo, wanaomba, wanasema uwakanyage wafinyange, wanajiweka wazi, wanasema tazama ndani ya mioyo yao, tazama mmoja baada ya mwingine, ukamguse, umuoshe, mutakase. Kijito cha utakaso ni kuoshwa dhambi. Bwana, ndipo maombi yao wataweza kupata kibali mbele ya uso wako. Hakuna ulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Ninakusihi maombi yao wasikuwe kelele, lakini waoshe, wafinyange, watakase na wapate rehema na huruma mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu mwenye huruma, asante kwa kuongoza katika toba na msamaha, asante kwa kuwarehemu watoto wako toka katika pande nne. Basi e Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe usiobadilika, ninakuomba unijaze maarifa yako, nijaze neno lako Bwana. Niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu. Basi ninaomba chukua nafasi ndani yangu. Muda unasanisikue mimi nikuwe chombo, lakini wewe ukatimize huduma yako. Nina imani kuanzia muda na saa hii, sio mimi naenda na kuleta ujumbe, lakini wewe utaleta ujumbe kwa watoto wako wewe peke. Asante Baba, fungua moyo wa msikilizaji wangu mahali alipo kutoka pande ine za dunia, aweze kupokea neno hili. Neno la leo ikamutie nguvu, imuongoze katika wiki hii, katika mipangilio yake, katika mipango yake. Mufungue moyo, mufungue moyo wake, ili aweze kusimama tena, ili aweze kukaza mwendo tena katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Haijalishi napita katika changamoto, neno la leo ikamtie nguvu, ikamubadilishe tena kulingana na matakwa yako Mwenyezi Mungu. Asante e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi ninaomba tanda neema juu yangu, achilia wingo wako kashuke maeneo haya Bwana. Ninaomba uwe pamoja na mna ukaongoze. Ninafunga kila nguvu ya ulemavu shetani asipate nafasi hii, asione na sehemu hii, asikie katika muda na saa hii. Ibilisi na utawala wako wote ninafunga na kuteketeza rikatakoroko tinikisika rakatako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaomba Baba uwe Bwana na Mwokozi, ukaongoze kipindi hiki, ukisimamie tangu mwanzo hadi mwisho. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Inawezekana katika muda na saa hii, muda umefika, unawezekana uko katika hali ngumu au uko katika changamoto. Wengi na kupitia kupangilia kwa ajili ya maisha yake, kuangalia na kufikiria maisha yangu atakuwaje, kesho yangu itakuwaje. Wengi wanafikiria, wabinti bado hawajaolewa, wanafikiria nitaolewa lini, nami ninatamani kuanza maisha yangu. Miaka imepita. Wengi wanatamani upate watoto, wengi wanatamani kuoa, lakini wanaona sione kesho yangu, hakuna tena. Sina uwezo wa kujenga nyumba ili niweze kuoa, kutafuta binti. Mambo mengine kadhalika. Wengi wanapangira kuhusu uchumi wao, kuhusu kampanyi, mambo ya kufanya biashara, mambo kadhalika. Lakini leo nina ujumbe wako mtoto wa Mungu, ili ujue kwamba Mungu wetu yupo. Tuna Mungu mbinguni, lakini Tumushirikishe Mwenyezi Mungu. Maana yake kila wakati ninasema na leo ninasema mwachie Mungu, maana Mungu ndiyo aliyo na mwamuzo wa mwisho, ndiye aliyo na neno la mwisho juu ya binadamu na juu ya kila binadamu anaotamani kutimiza. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Basi karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu ya kusimamia katika siku ya leo. Inatoa katika Mithali sura ya 16. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Binadamu hupanga mipango yake, lakini kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu. Matendo ya mtu huonekana kwake kuwa sawa, lakini Mwenyezi Mungu hupima nia ya mtu. Mwenyezi Mungu kazi yako nayo, samahani, mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako nayo mipango yako itafanikiwa. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kukusaidia katika siku ya leo. Ndio maana nimesema katika mipangilio yako yote, nisikilize, hata na katika mipangilio ya huduma. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu na unisikia mahali popote ulipo, lakini kuna ujumbe tena unaokuangalia wewe, nawe ulio na mipangilio, kile unachotaka kufanya. Ndio nimeanza kusema kwamba Mungu ndiye aliye na mwamuzi wa mwisho juu ya binadamu, juu ya mipangilio ya binadamu, juu ya pumuzi ya binadamu. Tumusifu Yesu Kristo. Unaelewa hilo mtoto wa Mungu? Inawezekana haujaelewa, lakini usioelewa, ukubali usikubali, Mungu ndiye aliye na mwamuzo wa mwisho juu ya binadamu, juu ya pumuzi ya binadamu na juu ya mipangilio ya binadamu. Ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kufungua. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi tuangalie neno la Mungu imetuambiaje, imesema nini katika siku ya leo. Tumesikia kwamba binadamu hupanga mipango yake. Ni muhimu binadamu kuwa na mipango, lakini tusikilize vizuri, lakini kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu. Maana yake katika mipango yako unayoipanga, mushirikishe Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu achukue mwamuzo juu ya mipango yako. Akiona kama mipango yako inaendana na matakwa yako, inaendana na matakwa yake, Mungu atakusaidia kufungua mipango yako, atakusaidia kukuinua na kukusaidia ili ile mipango yako ikamilike. Lakini kama inaendana na kauli yako na umemshirikisha Mwenyezi Mungu, na Mungu hataruhusu, ataifunga. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndiyo maana ni muhimu kwa kila jambo. Nimesema na watumishi wa Mungu, kabla kila aina na kila huduma, shirikisha Mwenyezi Mungu. Katika uinjilisti unapoelekea, shirikisha Mwenyezi Mungu, kama vile mitume wa kina Paulo wali na Sila kuwa namshirikisha Mwenyezi Mungu.
Kuna wakati Roho wa Mungu alikuwa na katara wasiende sehemu, alikuwa na makusudi yake. Tumusifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, inaonekana katika duniani ya leo binadamu anataka kutoa maamuzi mwenyewe, anataka yale anayoyafikiria na kupangilia aende kama vile vile anavyotaka mwenyewe, lakini utashindwa. Ni kweli utaanza kampani yako, utaanza mambo yako, lakini mwisho utashindwa. Heri yule ambaye amekubali kumshirikisha Mwenyezi Mungu mipangilio yake, amemkabidhi Mwenyezi Mungu mawazo yake. Mungu anafahamu mawazo yetu na kabla tutayafikiria anayajua, lakini anasikiliza, anaangalia wewe binadamu, amekupa uhuru, anaangalia unamshirikisha, unaomba Mungu atawale maisha yako, atawale uchumi wako, atawale ndoa yako, atawale ofisi yako, kampani yako unayosimamia, biashara vyako, watoto wako unaolifanya, atawale uvuvi wako. Au unamshirikisha mganga wa kienyeji, au unashirikisha mizizi, unaita mizizi. Leo naingia ziwani, naenda kuvua, unaenda ushirikisha, unaita mizizi ikusaidie. Ore, siku moja utashindwa. Heri binadamu ambaye amemtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyefariki, Mungu wa milele. Namtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kila mara ninaileta neno ya Wathesalonike wa kwanza, waraka wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 18. Nina haya maneno matatu kila mara, yafungeni ndani ya moyo wako. Furaheni daima, saleni kila wakati, na shukurani kwa kila hali. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Haijalisha Mungu hajakujibu kulingana kama vile ulikuwa unategemea kujibu au kama ulikuwa unafikiria kujibu. Amejibu tofauti, lakini mrudishe shukurani. Kauli ya Mungu ni yema. Mungu anayafanya kila Mungu anachokifanya ni kema. Tumusifu Yesu Kristo au tumupinga Mwenyezi Mungu na utashindwa. Ibilisi alikubali itaka kumupinga, alishindwa, aliporomoshwa kuzimu, na leo hana mamlaka. Na ndio maana hana mamlaka juu ya watoto wa Mungu ambao wamekubali kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ambaye wamempokea Yesu. Yesu anaisha ndani ya maisha yao, anawaongoza wanapokuwa, hata wakiwa kazini, hata wakiwa mahali popote, anakuwa pamoja nao. Na Ibilisi atawakimbia, atawakimbia. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana siku ya leo ninakuletea ujumbe huu ili katika kuanza wiki hii, inawezekana kuna mipangilio kunapangilia, kuna mipangilio umepanga, lakini ndiyo maana inawezekana ulikuwa umesahau, umeenda mbele za Mwenyezi Mungu, umemshirikisha. Kama hujamshirikisha, anza upya, shirikisha Mwenyezi Mungu, enda mbele kwa piga magoti, ukachukue wakati wa kuongea na Mwenyezi Mungu, na mwambie yaliyo mema akayahusu atimilike, na siyo mpendeza akayafunge. Tumusifu Yesu Kristo. Neno la Mungu tulisikia inasema kwamba lakini kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu. Amuru kauli ya mwisho ikuwe yake Mwenyezi Mungu. Amuru Mwenyezi Mungu, haijalishi ulikuwa na mipangilio namna gani, lakini mwachie Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, achukue mwamuzo wa mwisho, kama vile anavyochukua mwamuzi wa mwisho juu ya binadamu, juu ya binadamu, juu ya pumuzi ya binadamu. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu.
Naamini kwamba neno hili ende kukusaidia. Na neno linaendelea kusema kwamba matendo ya mtu huonekana kwake kuwa ni sawa. Inawezekana kuna wakati unasema unaona matendo hayo ni mazuri, au mipangilio yako inaonekana, mawazo yako kwa uwezo na akili zako unaona kwamba yako sawa, yako vizuri, au umepangilia vizuri, umejipanga vizuri, lakini kwa Mungu ikaonekana kama ni mpuuzi, ni bure. Ndiyo maana mtoto wa Mungu, ninakushauri karibisha Mwenyezi Mungu, kubali Mwenyezi Mungu ashughulike na mipango yako, ashughulike na elimu yako, ashughulike na utumishi wako, ashughulike na kampani yako, ashughulike na walimu wako. Jambo lolote unalolifanya, mwache Mwenyezi Mungu, mushirikishe Mwenyezi Mungu na mwambie achukue mwamuzi wa mwisho juu ya mipangilio yako. Haleluya, mtoto wa Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Tuna Mungu mbinguni, mtoto wa Mungu. Usikuwe na hofu, usikuwe na hoga katika unayoyafikiria. Haijalisha haujaolewa, miaka yake imeenda kweli, inaonekana, inawezekana unaambiwa tena, wewe unawaambia mbona watoto wa ule wanampenda Mwenyezi Mungu, mbona hawajaolewa, mbona hawajaoa, mbona hawajapata uwezo wa wowe, hawajaolewa, hajapata mtoto. Inawezekana misomo inasemwa kwa ajili ya Ibilisi, lakini nataka nikupe moyo. Angania imani yako, angania imani yako binti, simama imara kuendelea kuomba, usikate tamaa, usikubali sauti inayokuambia ni ya ule mwovu shetani. Na mwana wa Mungu alikuja kuharibu kazi ya Ibilisi, na leo ndio maana ninakuja kuharibu, ninaiharibu sauti hiyo inayokukatisha tamaa, inayokuambia utaolewa, inataka ukate tamaa. Umeanza kupungukiwa kwenda kuomba, unaanza kufikiria vibaya, unaanza kufikiria kwenda kutegemea binadamu, unaanza kufikiria kwenda kuchukua mizizi. Lakini leo sauti inakuja kukwambia wewe binti, wewe kijana, simamia imani yako. Angania imani yako, ukijua tuna Mungu mbinguni. Mungu wetu anatumika masaa 24, 24 kwa 24, halali hasinzii. Yuko kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Usiogope sauti inayokuambia utaolewa tena. Unazidi wewe, unakuwa pumbafu, hauna haki, hauna akili. Wanakuambia kuna ambaye anakuja na kushauria uende kwa waganga wa kienyeji, uende kujiunganisha na mapepo na majini, uweke mkataba na ibilisi. Lakini leo sauti nakuja hivi ili kusaidie, ikupe imani tena. Endelea kuomba, ulikuwa unafunga, endelea kufunga, endelea kuhudhuria ibada, endelea kusimama, endelea kujitoa, endelea kuwa na huruma, kwa sababu Mungu anakupenda. Kuna saa Mungu aliyoweka ya kwako upeke. Kuna mume ambaye amekuwekea, amekuandalia. Kuna mke ambaye amekuwekea. Kuna binti amekuwekea. Ni kweli uione kesho yako kijana, haujui utajengaje, haujui utafanyaje, lakini endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, na unaolifanya mshirikishe Mwenyezi Mungu, mshirikishe Mwenyezi Mungu. Anaweza kuona ni ndogo, na anaweza kubariki na hicho kidogo, akabariki na pesa yako na ikainuka. Ni wengi aliowatendea makubwa bila kuyategemea. Na ndio maana leo ninakwambia habari njema hii, kwa maana nina ushuhuda mwingi kutoka katika watoto wa Mungu, na wenyewe walikuwa kama wewe, halikuwa wajui hataolewa namna gani, miaka imeenda, wanacheka, wanamcheka, wanasema hivi, huyu ataolewa. Lakini angalia, kuna Yesu Nazareti, kuna Mungu mbinguni. Mungu wetu anashughulika, Mungu wetu anakupenda. Usiogope, usiogope. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu, ana uwezo. Tumusifu Yesu Kristo.
Na ndio maana mtoto wa Mungu, ninataka imani yako iinuke tena, urudie kuomba tena, urudie kusimama tena imara. Usiogope, lakini mshirikishe Mwenyezi Mungu. Endelea kumshirikisha Mwenyezi Mungu, naye Mungu atakusaidia. Na naendelea kusema, mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako. Lakini Mwenyezi Mungu hupima nia ya mtu, anaangalia. Mungu anapima nia ya mtu, anaangalia moyo wako, anaangalia mawazo yako, anajiangalizia, anakuona, anaona ninayoyafikiria, anayaona naliyo ndani ya moyo wangu. Na ndio kila mara ninasema, chukua moyo wangu, mimi nikuwe chombo. Yeye namkaribisha. Mara ngapi unaamini kama Mungu anajua, anaitazama nia yako, anatazama moyo wako, anajua fikirio zako, zikuwe mbaya, zikuwe nzuri, zote naziona. Kwa nini tusimshirikishe ndugu yangu? Kwa nini tusimshirikishe na tena nayaona? Na ndio maana nilisema mara nyingi, jitenge na uovu, jitenge na uovu wote, manunguniko, matusi, mawazo mabaya, kwa sababu yote Mwenyezi Mungu anayaona na yatazama. Hatutamdanganya Mwenyezi Mungu. Tuko katika hali hiyo, na tunaenda kuinua mikono mbele ya Mwenyezi Mungu, tunaenda kuomba. Tunaomba Mungu gani? Tunatoka katika uzinzi, usharati. Kuna ndugu umeona ulikuwa na kitu, mmepita pamoja, mnaishi karibu, ana njaa, lakini umekula na kumpunguzia tena, ameomba, amekuja nyumbani mwako. Mwingine unamjua ni yatima, unajua nakaa wapi, ni jirani yako. Wewe unakula, lakini unajua yeye analala njaa, lakini baadaye unaenda kwenye ibada unaomba. Tunaomba namna gani? Ndugu zangu, tuangalie. Ninaomba uanze upya, tengeneza maisha yako, tengeneza safari yako. Na ndio maana ninasema tumshirikishe Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye aliyo na kauli ya mwisho ya binadamu, ndiye aliyo na mwamuzi wa mwisho, ndiye aliyo na neno la mwisho juu ya mambo yote. Na tujue kwamba anaziona nia zetu, mawazo yetu, mafikirio yetu. Akikuta leo atakutuka, unafikiria nini? Unafikiria nini? Unafikiria kumsaliti mume wako? Unafikiria kumsaliti mume wako? Mnafikiria kwenda kufanya uzinzi, usharati, kwenda kununua dawa za kulevya, za kulevesha, kuvuta banki. Unashinda barabarani, umelewa pombe, unaanzia asubuhi, watoto ni njaa, watoto mke wako ni kelele. Unaamuka ni kwenda barabarani, ni kunywa. Baba, mama, anza maisha mapya. Ninakuombea Mungu akutane na wewe, uanze maisha mapya, uanze kuangalia familia, uanze kuangalia watoto wako, uwe na msimamo wewe baba, uwe msimamo kama uko kichwa cha nyumba, kama Kristu ndiyo kichwa cha kanisa. Usimame, ukuwe na hekima, uweze kutunza familia, utunze mume wako na mke, na watoto wako, ukuwe kichwa, uwasaidie. Uache ulevi, uache uzinzi, uache kujificha ndani katika sehemu zingine. Na wewe mama pia, na wewe mama pia, uache kumsaliti mume wako, ukubali kurudilia nyumba yako, kujenga familia yako, uache kuharibu familia za wengine. Watu wanasema kwa nini matatizo watu kusaritana, wanamsaliti mume wake na msaliti mke wake? Kwa sababu kama ukiacha kumsaliti mume wako, ukiacha kumsaliti mke wako, maana yake utaenda kufanya uzinzi na mke mwingine, hautaenda kufanya uzinzi na mume mwingine, na amani atatawala. Kila mmoja atakuwa na amani ndani ya familia yake, na ndio ingetakiwa. Na ndio maana siku ya leo ninakwambia mtoto wa Mungu, ukabadilishe mawazo. Kubali kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kubali kumkabidhi maisha yako. Jitenge na ushirikina, jitenge na uongo, jitenge na uzinzi, usharati, kula rushwa, matusi. Unaona kwamba uko ofisini, unaona fedha zinakuja, Unachukua chukua fedha zinakuja, unachukua. Nasema kuna mtu ananiona. Hakuna mtu ananiona, lakini kuna Mungu anakuona. Kuna na wengine wanafanyia uzinzi hata maofisini. Wanasema kuna mtu anaona, kwa sababu anaona ni kiongozi. Yeye anaona ni mimi, sio mimi manager. Lakini kuna Mungu anayekuona, na Mungu aliyo na mamlaka juu ya pumzi yako. Juzi juma nilisema na leo ninasema, kimwili kisitudanganye, maumbile ya nje situdanganye. Inawezekana unajiuza, inawezekana unapangilia mipango hiyo, lakini leo ninakwambia, sauti nakwambia, tengeneza maisha yako. Hiki kiumbile sikudanganye, hiki kitaoza, kitaoza. Mungu anajua mawazo yako na fikirio zako, ananijua, anajua ninapotembea, ninayoyawazia, ninayoyafikiria, kama anavyoyajua ya kwako, kama anavyojua ya kwako. Na ndio maana tusijidanganye, hakuna sehemu ya kujificha, sio hapo ndani ya nyumba, sio kwenye mageste. Mungu anaona, Mungu anatazama, anaona nia yako, anaona mawasiliano yako, anaona fikiria yako, anaona mawazo yako, anaona mipangilio yako. Simama tena uanze upya, baba, mama, kijana, binti. Kubali kumpokea Kristo. Wengine walikubali, nilisema. Wengi walinasema walikuwa wazinzi, walikuwa wizi, walikuwa waongo, wakula rushwa, lakini walisikia, walipokea ujumbe, wakaupokea, wakaupea kwenye matendo. Usikuwa kusikiliza tu, lakini wakupeleka katika matendo, ili neno la Mungu ibadilishe maisha yako, ibadilishe familia yako. Nami na ndipo nitafurahia kama nimefanya kazi ya Bwana, kama wengine walioacha, wanaosema, waliokuwa kila mara mwili na waka uzinzi, lakini kwa leo wametulia, wana amani, wana Kristu, wana ukovu. Na wewe mtoto wa Mungu, wewe binti unaojiuza, umechoka kwenda kwenye mageste, umechoka kusubiria watu ili ujiuze, umechoka upakia barabarani kwa ajili ya pombe, ili mwili ufanye utende uzinzi juu ya mwili wako, ufanye uovu juu ya mwili wako, ufanye dhambi ya mauti. Acha, simama tena, mwende Mwenyezi Mungu. Na tena wiki iliyopita nilisema kabisa ujumbe wengine. Nilisema kama mtu una rafiki, una ndugu yako, una familia, we unapokea ujumbe, mnaongea mambo mengine, mnafurahia kwenye simu, mnaongea mnapokutana kwenye sherehe, lakini hujamwambia habari ya Yesu. Lakini mwezi huyu wa sita nilisema, mtoto wa Mungu mwambie. Kila kiumbe lazima kiusikie ujumbe wa Mungu. Mwambie habari ya Yesu, mwelekeze yale uliyoyapokea, yale aliyokusaidia katika kiroho, naye amsaidie. Kama atakusikiliza au hatakusikiliza, kama Mungu alivyomtuma nabii Ezekia, wewe ndio waambie habari njema, kama atakapokubali au asipokubali. Lakini Mungu anaotaka wote wakuwe watoto wa Mungu, na watoto wa Mungu kama ilivyo katika Warumi, wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndiyo watoto wa Mungu. Ikiwa mtu yeyote hana ile roho ya Yesu ambaye imemfufua, Roho Mtakatifu imemfufua Kristo, ile nguvu imemtoa kaburini, huyo sio wake Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Mimi ni wa Kristo, wewe ni wa Kristo, wewe baba, kijana, wewe ni wa Kristo. Tafakari, uangalie. Basi hii ndiyo siku yako ya kutafakari juu ya maisha yako ya kiroho, juu ya mawasiliano yako na Mungu. Lakini saidiane, ombeaniana, saidiane kati ya kiroho jamani. Mmoja aweze kaweza safari yake ya kuelekea mbinguni peke yake hataweza. Hata mimi kila wakati ninasema ninawashukuru wanaoniombea. Niliweka siku na najua na kesho nitasema tena. Ninafurahia kwa wale wanaozidi kuniambia wananiombea. Tuombeanie, na ndio maana ninawaombea na mimi, Ili ninalolitaka lengo langu, tupokee wokovu, twende mbinguni. Sisi wote twende mbinguni. Duniani sio makao yetu ukaa milele, lakini mbinguni tutaimba sifa, tutaimba hosana, tukikizunguka kiti cha enzi, tukizunguka tukifurahi, tukicheka, tukikuwa tumevaa ule mwili ambao utaoza, mwili wa uhai. Haleluya, mtoto wa Mungu. Basi haya machache kusaidia katika siku ya leo. Mubali kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, katika mipangilio yake yote, umshirikishe, umwachie yeye agatawale. Amina. Basi tunafikia kipindi cha pili, tunaenda kuomba. Mtoto wa Mungu, usinyamanze kimya, jiweke wazi mbele ya Mungu. Tunatamani damu ya Yesu ije katika muda na saa hii, iweze kufanya kugusa, iweze kugusa mguu wako. Haijalishi mguu wako ulikuwa unaumiza namna gani, haijalishi umemeza dawa lakini imeshindikana, lakini ninaomba uombe pamoja nami katika siku ya leo. Inawezekana tumbo yako weekend imemalizika, iki inauma, inauma, ilizidi kuuma, lakini leo ninataka uwe pamoja nami, twende mbele za Mwenyezi Mungu. Mwambie Yesu, naomba damu yako initawale, naomba damu yako iniguse. Toni moja kidondoka juu ya mguu wako, ndani ya tumbo lako, na tumbo itatulia na mguu wako utakuwa vizuri. Mwambie Yesu, unganisha mishipa, unganisha mifupa. Mwambie, amuru tumbo yake itulie. Haijalishi umefanyia operation, nina anajua Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu ndiye ana uwezo na mamlaka, ndugu yangu. Mara pale binadamu ameshindwa, lakini yeye ashindwe. Na wewe mjamzito, mkabidhi kiumbe ambacho uko ndani ya tumbo lako. Wewe ambao ni mtasa, mkabidhi Mwenyezi Mungu. Mara ngapi namshirikisha? Amini, imani ni itakupa ufikia hatua nyingine. Imani yako ni itakupa itakuponya, itateketeza magonjwa hayo ya kansa. Mungu ashindwe. Mungu ni mwaminifu, ndiye itateketeza magonjwa yamekutesa.
Inasafisha,
Umetembea muda mrefu, inawezekana na muda huyo presha imepanda zaidi au imeshuka. Nani aliyoweka roho? Nani anaoweza? Tumwachie Mungu. Mwambie Yesu, ninajua damu yake inaweza, damu yake ina uwezo, ina uwezo wa kuniponya roho na mwili. Mwambie kuponye roho na mwili. Ninajua Yesu iko mahali hapa. Kuna ambao ataenda kupokea uponyaji.
kusafisha,
Usiogope, usishangare. Ninajua Yesu muda na saa hii anaenda uponya. Kuna ambao ataenda kuwaponya, kuna ambao ataenda kuwaponya. Anawaponya vidonda vya tumbo, anawaponya na kausha vidonda vya kansa, anawaponya walio shida ya damu, wanaoamini, walio na magonjwa ya mapepo. Mapepo atapiga kelele akisikia maombi tu, atapiga kelele na anaondoka kabisa, anaondoka kwa sababu ana mamlaka juu yako. Naita basi, weka mkono kwa ishara ya imani juu ya kichwa chako, weka kifuani kwa yule anaumia mwili wote. Sema, damu ya Yesu nioshe, iniponye roho na mwili. Endelea kuita tu, damu ya Yesu nioshe, nitakase, niponye roho na mwili. Mwekee mgonjwa huyo mkono, mwekeye, nimwekeye. Weka mahali pale mguu umevimba, mahali pale tumbo imevimba, mahali pale mkono namuumiza, mahali pale naumizwa na kichwa. Tuende kuomba. Mwekee mkono juu ya kichwa anaosumbuliwa na mapepo na kifafa, anayodondoka kila mara, angamiza. Tuombe.
Kina nguvu za kutosha.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninakuja mbele zako tena, ninasema asante. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Neno lako likuwa wazi. Saidia watoto wako neno hili endelee kuwajenga tena muda na saa hii, iwaponye roho na mwili, ikiwasaidie katika mipangilio na kuanza kuchukua mwamuzi wa kuanza kukushirikisha wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na wanapokushirikisha, wale wanaokushirikisha Baba, kulingana na matakwa yako, ninakusihi uwajibu na uwasaidie. Ni wewe Mungu, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu ajawahi kuwepo, hakuna mwingine atakapokuwepo isipokuwa wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi kwa jina la mwana wako Yesu Kristo naomupenda, wajalie neema, wajalie baraka, msaidie huyu anahitaji kuolewa, msaidie huyu anahitaji kuoa, hana uchumi, anahitaji kuolewa, ajui mchumba. Bwana, miaka imeondoka, lakini tegemeo ni wewe. Ameweka tegemeo ndani yako Bwana, na ulisema aliyokutegemea Bwana ni nani aliyokutegemea kaaibika? Nami ninapiga magoti kwa ajili ya binti huyo, ninapiga magoti kwa ajili ya kaka huyo, kijana huyo anaotegemea msaidie katika uchumi, anahitaji naye kuoa. Bwana, usinyamanze kimya. Hawakumtegemea mtu mwingine, hawakutegemea binadamu, hawakutegemea binadamu au mizizi, wamekutegemea wewe Mungu, kuwa wewe ndio baba wao, kuwa wewe ndio utawasaidia, wewe ndio utawavukisha, utawapa hatua nyingine. Nami ninaomba usinyamanze kimya, nyosha mkono wako muda na saa hii Bwana, wewe unatenda yale ambayo hawayafikirie tena, hawakuyawaza tena. Wewe unaojua maisha ya binadamu, unajua kesho ya binadamu, unaojua kesho yetu ni wewe Mwenyezi Mungu. Simama kwa ajili ya baba huyo, simama kwa ajili ya binti huyo, simama kwa ajili ya kijana huyo, simama kwa ajili ya mama huyo. Ametegemea, anaitwa Mutasa, lakini mategemeo tegemeo lake iko kwako. Haijalishi anatoa machozi, analia machozi, lakini naweka machozi mbele yako Jehova. Usinyamanze kimya, Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ninaomba ukashuke kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba katika muda na saa hii kutana na mtoto wako, akanaomba pamoja nami, akili akiinua hitaji yake. Usinyamanze kimya, anaozidi kutukuza, anaozidi kutegemea wewe Jehova. Nami ninaamini na ushindwe na jambo lolote. Achilia damu yake ikamilishe mawazo yake, achilia damu yake ikamilishe mipango yake. Achilia damu yako Bwana, achilia damu yako Yesu. Ni damu yenye nguvu, damu inayoleta furaha, damu ya kufariji, damu ya kuponya, ni damu yako Yesu. Achilia ndani ya uchumba huyo, achilia ndani ya uchume, achilia ndani ya mdada huyo anahitaji amani, anahitaji ujauzito, anahitaji mtoto. Uende kutenda makubwa na maajabu. Tegemeo ni wewe Jehova, wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wewe unaitwa Jehova Jire, unatukuka Jehova, unatukuka Alfa na Omega, unayoyatenda ni makubwa. Tenda Bwana, tembelea mama huyo, binti huyo, usinyamara pasarata ntoroti sirikata orokoti kirisirika tanto tanto. Tenda Bwana, mkono wako sio mfupi, masikio yako sio viziwe, ukatawala baba huyo, ukaingilia maisha ya mama huyo, binti huyo anakulilia Bwana, anatoa machozi. Asante kwa nina neno, nina imani na neno lako, ninajua wewe ni mwaminifu Bwana, mjibu kulingana na matakwa yako. Unajua mama kijana huyo na utukufu na heshima itakurudilia Mungu kwa utendaji wako. Asante kwa wale ambao unaenda kuwatendea mema. Asante kwa wale unaenda kuwafungulia milango. Asante kwa wale unaenda kuwapa wachumba. Asante kwa wale utakapowezesha, wale utakapowapa kazi, wale utakapoweza kuwapa ujauzito. Hawasarapata santoro tirikisirikanto tirikatata paratanto sorokotikisiki. Na gusa tumbo zao, gusa maziwa Bwana, gusa Aliyosema kwamba hataweza upata baba, hataweza kunyonyesha. Bwana aweza kunyonyesha kwa uwezo na mamlaka yako. Wewe Mungu wenye nguvu, wewe mwaminifu, na kuletea wengine Bwana katika muda na saa hii, walio wagonjwa, walioteswa na magonjwa, haijalisha Bwana ni magonjwa ya kansa, ni magonjwa, ni vidonda namna gani, haijalisha ni diabete, haijalisha ni presha, Bwana ni kifafa, magonjwa ya mapepo Bwana, wanaolipuka lipuka, wanaokuwa wamekunywa sumu, ambao wanasumbuliwa na tumbo, ambao wanasumbuliwa na tumbo, Bwana ukaamuru sumu ikatoke nje, ikamure yale aliyokwenda ndani ya tumbo zao akatoke nje kwa damu yako Yesu Mesia, kwa nguvu yako mfalme wa falme. Ninakusihi katika muda na saa hii, usinyamanze kimya. Wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Shaki na Shadraka na Abednego, Mungu wa Eliya, usinyamanze kimya katika muda na saa hii. Kutana na walio wagonjwa, waliowawekea mikono, walio katika wanaporoza Bwana, aliyokuwa na kivimbe, aliyokuwa amevimba tumbo, wamemwekea mkono, Mungu kuna msumbua Bwana, angalia ameshika mkono mguu wake wa kushoto, angalia Bwana mahali pale mishipa iko sawa au mifupa iko sawa, ukakamilishe Jehova. Inawezekana dawa kuweza kutimiza, lakini ukamilishe Mungu. Wewe tuna imani na neno lako. Tawala yaliyofanya operation, kamilisha Bwana Yesu, ondoa maumivu Bwana, kamilisha ndani ya watoto wako, ponya vidonda vya tumbo, ponya mguu huyo, ponya mkono huyo, ponya macho hayo, ponya meno hayo, ponya kichwa hicho, ondoa mapepo ya kifafa, ondoa Baba, usinyamanze kimya katika muda na saa hii. Teketeza ndani ya mama huyo, teketeza ndani ya baba huyo aliyokubali kupokea siku ya leo. Bwana ukaachilie akapokea uponyaji, akaachilie Bwana aliyosumbuliwa na sumu, aliyokuwa amemeza sumu, hali yake imekuwa mbaya, lakini ninaiteketeza, ninaiharibu sumu ndani ya mama huyo na ikatoke nje. Rasatirikatatorokotako, ninaharibu kwa damu ya Yesu, ninafuta kabisa nguvu zote za sumu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Gusa Bwana Yesu tumbo hiyo, gusa mama huyo, gusa mguu huyo, gusa kijana huyo, gusa binti huyo. Endelea kugusa watoto wako, gusa huyo anazidi kulia, anatoa machozi, anazidi kulia, anakuhitaji Bwana. Usinyamanze kimya. Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka, wewe unaweza Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Tunazidi kulilia, endelea kusimama. Unaitwa jamadari mkuu, unaitwa Jehova. Simama mwenyewe, simama Baba ratantoroto tirikisirika tanto tikatato tirikisirika paratanto rikasirika tonto sirika tanta. Asante Mungu wa Abrahamu na Yakobo na Isaka, pokea sifa na utukufu na heshima. Asante kwa watoto wako, asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale umewagusa, asante kwa wale umewafariji, umewainua tena. Asante kwa wale umewaonekania. Sifa na utukufu ikurudilie Baba, utukufu ni wako. Asante na yale hatujayasema Bwana. Tazama aliyo na shida ya ndoa, aliyotazama aliyo na shida ya familia. Bwana usinyamanze kimya, wewe ndio jamadari mkuu, wewe ndio kimbilio letu. Umupe amani, umupe furaha. Yule aliyokosa furaha mupe furaha, aliyokosa amani mupe amani. Kwa siku ya leo Bwana, isikuwe kama ilivyokuwa jana, isikuwe kama ilivyokuwa juzi. Umutembelee Bwana Yesu, umrudishie furaha, umrudishie amani, mufariji aliyo katika kilio, aliyo katika shida, aliyo katika matatizo ya familia. Rudisha amani na uelewano na ushirikiano kwa uwezo wa damu yako Yesu, kwa uwezo wa damu yako Yesu. Damu yake nene mema, damu yake nene amani, damu yake ponye, ikalete furaha tena. Asante Mungu, ninajua wewe ni mwaminifu, niko chini ya miguu yako. Basi asante kwa wale umewaponya, utukufu na heshima, na wale utakapowaponya, utukufu na heshima vikurudilie Mwenyezi Mungu. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi utukufu na heshima vikurudilie e Mungu ulioziumba mbingu na dunia. Nami niko chini ya miguu yako, na tena nimeomba niamini, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo amekutendea. Usinyamanze kimya, uzidi kusema asante, Usisahau tena, Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Wewe na mimi ni wasafiri, na tutende mema kabisa. Ujumbe wengine usinyamanze kimya. Takuwa na wewe umefanya evangelization, takuwa umetoa uhubiri tena, taitwa tena mtumishi kwa kazi unayoifanya kusambaza habari njema kwa watu wengine. Lengo letu sisi wote twende mbinguni. Mtoto wa Mungu, Mungu anakupenda na mimi ninakupenda.